Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa unapitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba kwa sasa? Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na kwenye klabu bingwa ameweza kufikia hatua ya robo fainali. Sasa unafahamu kuhusiana na kule Kigoma, unaambiwa Kigoma kumenoga, ni fainali ambayo itakwenda kuwakutanisha vigogo wawili barani Afrika. Hapa nazungumzia Yanga na Simba, mchezo wa fainali wa kombe la FA. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club ikiweza kuwahusisha viongozi wakubwa kabisa, naweza kusema viongozi waandamizi ndani ya klabu hiyo ambao wamekuwa wakiweza kuonekana mara kwa mara wakiwa pamoja, lakini kumbe nyuma kuna vita nzito sana ambayo inaendelea, vita ambayo imekuwa ikiweza kurindima ndani kwa ndani. Sasa imeweza kufikia na kuweza kutolewa nje. Hapa nazungumzia baada ya Haji Sunday Manara kwa sauti zake kuweza kuvuja akiweza kumkashifu na kuweza kumpa shutuma nzito mwanamama Barbara Gonzalez kuhusiana na kwamba amekuwa akiweza kumwandama ndani ya kikosi hicho na kuweza kumfanya asiishi maisha ya raha ndani ya kikosi hicho na kuweza kuibua mambo mengi sana kwamba ya kudaiwa kwamba Haji Sunday Manara ni moja kati ya watu ambao wanaihujumu klabu ya wekundu wa Msimbazi, hususan kuelekea mchezo huu amekuwa akiweza kuonekana na viongozi wa Dar Young African, kitendo ambacho kinatafsiriwa kwamba anatoa siri za klabu na kuzipeleka upande wa pili ili kuweza kuwawezesha kuweza kushinda kwenye mchezo huu. Unafahamu kwamba Haji Sunday Manara amekuwa na urafiki na viongozi wa Dar Young African, hususan kina Engineer, kina GSM, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako nao karibu sana. Sasa unafahamu kuhusiana na hicho kitu ameweza kufichua madudu mengi sana, na Mkude ameweza pia kuweza kutoka kuweza kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue baada ya kuweza kufunguka kuhusiana na yeye kuweza kupigwa pending, yani kuweza kuwekwa kwenye mstari mwekundu baada ya kudaiwa kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu mpaka kuweza kupelekwa Muhimbili kuweza kwenda kupimwa akili. Sasa Mkude ameweza kufunguka sababu zilizomfanya mpaka aweze kufikia hatua hiyo na kuweza kumtaja mtu ambaye amekuwa ni chanzo cha matatizo yote ndani ya klabu ya Simba mpaka kuweza kufikia hatua ya yeye kuweza kusimamishwa na kamati ya nidhamu kwa kudaiwa kwamba ana utovu wa nidhamu. Sasa unaambiwa kwamba Mkude ameweza kufichua siri hiyo baada ya sakata hili la Manara. Kwa hiyo kwamba kuna vitu vingi sana kila mmoja amekuwa akiweza kumshtumu. Nafahamu kwamba kuna afisa pia ameweza kumshtumu na Haji Sunday Manara na amemshtumu, na Mkude ameweza kusema kwamba amefunguka na kuweza kusema kwamba kweli Barbara ndio chanzo cha yeye kuweza kufukuzwa kwa kuweza kumchongea kwa viongozi kwamba ni moja kati ya watu ambao hawana msaada ndani ya kikosi hicho na amekuwa ni kama mzigo kwa sababu ya makosa ambayo amekuwa akiweza kuyatenda, na yeye ndo ameweza kufikia hatua ya kuweza kuwashawishi viongozi waweze kumtafutia namna ya kuweza kumuondosha kwa kuweza kumwambia kwamba akapimwe akili yake ili waweze kujihakikisha kwamba haya makosa anayatenda akiwa na akili timamu au akiwa ameweza kunywa vitu fulani fulani ambavyo vinadaiwa kwamba Mkude huwa anatumia. Sasa Mkude pia ameweza kutoa kauli yake kusema kwamba chanzo ilikuwa ni Barbara. Kwa hiyo hata Haji Sunday Manara msishangae kwamba Barbara ndio chanzo cha yote hapo Wekundu wa Msimbazi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.